Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Katika ukurasa wa Instagram wa kwake makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche, yeye ameweza kufunguka kuhusiana na Tundu Lissu kinachoendelea huko gerezani. Heche amemuomba Rais Samia, lakini pia ameiasa serikali lolote baya likimkuta Lissu huko gerezani, Chadema hawatakubali. Heche kaandika maneno mengi kweli kweli, utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, katika ukurasa wa mtandao wa X wa kwake John Heche kaandika hivi na nukuu: tunapokea taarifa nyingi kuhusu usalama wa mwenyekiti wetu, tunazipokea kwa uzito unaotakiwa. Mwenyekiti Tundu Lissu alikamatwa akiwa na afya yake njema. Lolote baya likimtokea kwenye mikono ya vyombo vya dola, sisi chama hatutokubali, dunia haitakubali. Rais Samia, Tundu sio mkosaji, ni mwanasiasa mwenzako. Shindana naye kwa hoja mbele ya wananchi, usitumie vyombo vya dola kumkandamiza. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika John Heche katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kwamba anapata taarifa nyingi sana kuhusiana na usalama wa mwenyekiti wake Tundu Lissu huko gerezani. Kwa maana yake usalama wake pengine hauko vizuri, pengine kuna mambo mbalimbali yanatakikana kufanyika huko, lakini Heche ndo ametoa rai hii kwamba likitokea la kutokea watu hawataelewana, Chadema haitaielewa serikali. Lakini pia akasema kwamba Lissu alikamatwa akiwa na afya yake njema kabisa, hana ugonjwa wa aina yoyote. Kwa hivyo jambo baya likitokea, dunia na wanachadema hawatakubali. Mtazamaji Bongo Super Media, hayo ndiyo kayaandika John Heche katika ukurasa wake mtandao wa X. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekiandika makamu mwenyekiti huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment na tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.